Hello, mambo vipi mtazamaji? Karibu tena kunako channel hii ya Bio Media kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Nini ambacho kimejiri? Kipi kimetokea? Nini kinaendelea? Bana, leo tuko na story ya mwanadada Mange kumshushia kichambo mwanadada Wema Sepetu. Hii ni baada ya video kusambaa, Wema akiwa akabeba mtoto. Anaongea mwanadada Mange anasema, Wema akibeba mimba mimi ninarudi Bongo kwa miguu jamani. Haya, hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli imeshika kasi sana. Tena inatembea kwa kasi sana kunako mitandao ya kijamii. Video pamoja na picha za mwanadada Wema Sepetu aka the Tanzania Sweetheart akiwa amebeba mtoto mchanga. Sasa hii ni toka majuzi, lakini leo nimekusogezea hii habari kwa sababu bwana Mange ameingilia kati swala hili. Kama ambavyo wote tunafahamu kuwa moja ya tatizo ambalo limekuwa likimtesa Wema Sepetu kwa muda mrefu sana ni kwamba Wema ni mgumba, hazai, hana mtoto, hana kizazi. So mara kadhaa amekuwa akitamani sana kuwa na yeye na mtoto pale ambako anaona wenzake wana watoto. Na kipindi fulani hivi alishasema yeye mwenyewe kuwa amekata tamaa kwa umri ambao yuko nao sasa hivi, anaona kabisa hawezi tena kubeba mimba. Sasa bwana, baada ya video pamoja na picha kusambaa mitandaoni, watu wamejiuliza maswali mengi sana kuwa hiyo mimba kaibeba saa ngapi, lini? Lakini pia hiyo hospitali ambayo anaonekana kwenye picha ni ya kiloko sana. So Wema hawezi enda hospitali za kiloko kama ambavyo tunajua. Ni mtu ambaye ana umaarufu kake, hawezi kwenda hospitali kama ile ambayo ilikuwa ni mbovu. Sasa bwana, kwa kile ambacho kinaendelea pamoja na maneno kuwa mengi, mashabiki wakijiuliza vitu vingi, Mange ameingilia kati na kushusha kichambo. Kama ambavyo tunajua bwana Mange hawezagi kuongea vizuri, hawezagi kumzungumzia mtu vizuri. So ameandika hivi, nami nanukuu kile ambacho amekiandika. Anaandika, siku Wema akibeba mtoto mniite mbwa na nitarudi Tanzania na miguu. Hizo picha pamoja na video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa na mtoto ni ya kweli kabisa, lakini niwaambie tu ukweli, mtoto yule sio wa kwake, ni wa mtu wake wa karibu. Alienda kutembelea hiyo hospitali, yeye alishakata tamaa na kusema kuwa umri alioko nao hawezi tena kubeba mimba. Ni kama alimkufuru Mungu. Sasa acha yamkute, mimi ndo namjua vizuri kuliko nyie. Wema kabla ya mimi kuondoka Tanzania, Wema alitoa mimba nyingi sana na nilikuwa ninamshauri, tena nilikuwa nampa ushauri wa bure tu. Akaniona mimi mpuuzi, yeye mkubwa zaidi yangu. Haya, kiko wapi? Sasa hivi kazi ya kupiga picha tu na watoto wa watu, kwani yeye hapendi kuwa na mtoto. Ndo hivyo, hana namna tena ya kufanya. Na anakumbuka kujifunika shuka, tayari ni asubuhi. Wema huyo mtoto sio wake na hawezi kubeba mimba kamwe. Ila kuna kipindi bana, Whozu alisema kuwa atahakikisha kwamba Wema anapata mimba, lakini tunaona mpaka sasa hivi kimya. Hapo ndo utaamini kuwa mimba sio kitu rahisi kupata. Whozu alimdanganya tu Wema. Sasa Whozu hana uwezo wa kumpa mimba mwanadada Wema Sepetu. Yani Wema anasubiri tu muujiza kutoka labda kwa Mungu huko mbinguni, lakini kiukweli hata Whozu mwenyewe hawezi kumpa mimba. Da, ndivyo ambavyo mambo yako. Ni sakata ambalo linaendelea kuna kwa mitandao ya kijamii. Mwanadada Wema Sepetu alionekana akiwa amebeba mtoto, lakini pia akiwa hospitalini, mtoto mchanga. Sasa zikawa zimezuka maneno mengi kuna kwa mitandao ya kijamii, huyo mtoto ni wa nani, mimba kabeba saa ngapi na mambo kama hayo. Sasa ameibuka mwanadada Mange Kimambi na kuweka wazi kwamba Wema kamwe hawezi kubeba mimba. Amezungumza mengi kwamba Wema alishatoa mimba kibao, lakini yeye kama mtu wake wa karibu kipindi hiko zamani sana kabla hajaenda nchini Marekani alikuwa anamshauri kwamba usio unafanya hivi, lakini Wema hakusikia. Amezungumza mengi kama ambavyo umetoka kusikia hapo nukuu yake mwanadada Mange Kimambi akiwa anazungumza ile ambalo linaendelea. Lakini pia wakati fulani hivi Whozu ambaye yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu alizungumza kwamba anaweza akahakikisha kwamba Wema kama mtu wake wa karibu, kama mtu wake ambaye wako kwenye mahusiano, atahakikisha anabeba mimba. Lakini anazungumza Mange anasema kiko wapi? Mpaka sasa hivi tunaona kimya, kwa maana kwamba hata Whozu hawezi kumpa Wema mimba. Cha kufanya hapa tunasubiri muujiza kutoka mbinguni. Haya bana. Sasa wewe ambaye unatufuatilia, wewe ambaye unatazama Bio Media, unafikiri pengine inawezekana mwanadada Wema Sepetu kupata mimba siku za hivi karibuni, ama inaweza ikatokea labda siku moja na yeye akabeba mimba, ama ni kweli kama ambavyo anazungumza mwanadada Mange, shughuli yake ndio imeishia hapo? Sisi tutatamani kufahamu na wewe ambaye unatufuatilia.
Lipi ambalo unaona labda siku moja inawezekana tukaona naye amebeba ujauzito ama shughuli imeishia hapo? Drop comment ya kwako chini hapo, alafu next video hope tutakuwa tumepitia vyema kabisa jumbe ya kwako. Lakini pia nafikiri umeenjoy na habari zetu. Tutakuwa tunaendelea kusogezea update mbalimbali, nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimetokea. Usiache kusubscribe. Ukisubscribe utakuwa umefanya jambo la maana sana, jambo ambalo itakuwa linapendeza na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambako tunakuwa tumeziachilia kwenye channel hii ya Bio Media. Instagram, Facebook, TikTok uzuri kabisa kama Bio Media tunapatikana uzuri. Usiache kusubscribe, kutufollow, kucomment, kila kitu kwa kinapendeza kwa tunapitia comment ya kwako pale ambako tutakuwa tunakusogezea habari nyingine.